LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi, kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja, unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Mimi ni Salum Paz na hapa nilipo mtazamaji ni makumbusho ya vita vya Majimaji vilivyopiganwa hapa Tanzania mwaka 1905 mpaka 1907 ndani ya mji wa Songea, mkoa wa Ruvuma. Ukifika hapa utaweza kupata taarifa nyingi ikiwemo taarifa zinazomhusu Bwana Nasoro Ali Kindamba, yaani kwa lugha maarufu kabisa Kinjekitile Ngwale. Na kwa nini tuko hapa LATRA mtazamaji? Tuko hapa ikiwa ni sehemu ya kazi kubwa kabisa inayofanyika ya ukaguzi na usimamiaji wa huduma bora za usafiri wa abiria kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka 2025, lakini pia kuelekea mwaka mpya wa 2026. Ikiwa ni sehemu ya kazi kubwa inayofanyika mikoa yote Tanzania bara. Leo hii kipindi cha usafiri na maendeleo kiko hapa mkoa wa Ruvuma, mji maarufu kabisa wa Songea, na tuko hapa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu hayo ambayo nimekwisha kuyaeleza. Na kiupekee kabisa mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Dr. Habibu Juma Saidi Suluo, yeye anaeleza kuhusiana na tathmini ya kazi inayofanyika katika kipindi hiki kwa maana ya ukaguzi wote uliofanyika na mambo yepi yalibainika katika tathmini ya ukaguzi huu.
Naam, tuko hapa Songea leo tukiendelea na ushirikiano wetu na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, kufanya kazi kwa kushirikiana kuhakikisha Watanzania wanasafiri salama. Na kipindi hiki sasa, kwa tarehe hizi za mwisho wa mwaka, kuna baadhi ya watu wanaanza kurudi sasa walikotoka. Kwa mfano hapa Songea watu wanarudi Dar es Salaam, wengine Dodoma na kwingineko. Kwa hiyo tumefanya ukaguzi wetu hapa wa kawaida, lakini tunachosema hali bado ni nzuri kama ilivyokuwa tunavyokwenda mwisho wa mwaka. Hakuna matukio mabaya yaliyotokea ambayo yanafikia viongozi wetu kutuma salamu za pole. Tunashukuru sana na tumewashukuru madereva katika mkoa huu na Tanzania kwa ujumla. Madereva wamejitahidi sana safari hii. Matumizi ya vitufe vya utambuzi zile iButton zimekwenda vizuri. Kituo chetu cha ufuatiliaji wa magari VTS imefanya vizuri. Watanzania wengi wamedownload ile au wamepakua LATRA app, wanaweza kufuatilia mwenendo wa magari na kuna namba zetu za bure wanatumia, wanatupa taarifa. Kikosi cha polisi zaidi ya polisi 656 tuliwapa hizo akaunti wa kufuatilia haya magari nao wanazitumia vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla hali ni shwari.
Kipindi hiki kilipata pia fursa ya kuzungumza na wanaotoa huduma kwenye mabasi kwa maana ya madereva na wahudumu, na wenyewe kwa upande wao walipata machache ya kueleza kuhusiana na huduma wanazozitoa na mazingira yao ya kazi kwa ujumla wao, ikiwemo changamoto na fursa.
Sawa, sisi tunapoanza safari yetu, tunapotoka mwanzo wa safari, kwanza tunaminya ibatani, tunaweka, inasoma. Mimi nikiminya pale inasoma jina langu Ramadhani Shabani. Kwa hiyo endapo kama itakuwa imetokea tatizo lolote, mimi kama dereva wa gari hii, basi kule itasoma hiyo tatizo lolote, basi itajulikana mimi ndo dereva wa gari hii. Ndo uzuri ambao zinatusaidia hizi iButton. Nashukuru sana serikali kwa sababu kwanza tulikuwa tuna ruti za usiku, lakini sasa hivi tuna ruti za usiku na asilimia kubwa, tuseme 75% watu wanafanya kazi safari za usiku.
Na abiria wengi wanasafiri safari za usiku. Hata mtu akipata msiba usiku, asubuhi anaweza kufika sehemu yake na akazika. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, madereva wetu wako makini, kwa sababu mwisho wa mwaka ajali ni nyingi. Madereva wetu wako makini, na kitu kingine tunawajali vizuri abiria wetu, tunawakea vizuri. Mimi kama mimi nimesomea NIT, nimepata mafunzo, nimesomea jinsi ya kumkia kwenye ajali huduma ya kwanza, naelewa jinsi ya kumkia abiria aliyopata majeruhi.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima. Mpango mzima.
Na mtazamaji, kwa upande wao abiria ambao ndio watumiaji wa huduma hizi za usafiri zinazotolewa na zinazosimamiwa kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka, nao walikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na hizi huduma, na kama kuna changamoto, ni changamoto gani basi hizo wanakabiliana nazo?
Tunashukuru sasa hivi kwa huduma za mabasi zimekuwa ni nzuri, tofauti na kipindi cha zamani. Sasa hivi mabasi yetu ni luxury, pia kuna usalama zaidi katika safari zetu. Ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunaishukuru serikali kwa kufuatilia mabasi yetu. Sasa hivi yamefungwa ving'amuzi. Ving'amuzi vinafuatilia namna ambavyo dereva kama akizidisha mwendo ili aweze kwenda katika mwendo unaotakiwa katika kilomita sahihi ili watu tuweze kufika kwa usalama. Vile vile dereva pia kwenye basi wanakuwa madereva wawili, ambapo dereva mmoja akichoka, dereva mwingine anampokea kwa ajili ya kuendelea na safari kwa ajili ya usalama wa wasafiri wote ndani ya basi.
Hali ya usafiri ni ngumu kwa sababu kipindi cha mvua hichi ya hususan hizi nani za Krismasi hizi sikukuu huwa kuna changamoto ya usafiri kwa sababu watu wengi wanarudi likizo, wanaenda kazini ya kwa hiyo, ila wenye dhamana ya usafiri wanajitahidi. Kiusalama naona wanajitahidi sana, ila ongeze nani vifo vimepungua kwa sababu barabara zinatengenezwa. LATRA kama mnavyosema mnajitahidi kufanya kazi zenu. Ya tunashukuru kama abiria tunajisikia furaha kwa sababu vifo vinapungua, pia tunasafiri kwa raha, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa mpaka uende stendi ufike vituo vya mabasi, lakini sasa hivi niko nyumbani na buki mtandaoni, napata tiketi yangu, najua muda wa kwenda nanilii stendi, nikifika napanda gari naondoka. Kwa hiyo hakuna ile population ya watu wengi, labda umefika stendi umekuta watu wako wengi, mnagombana upate siti sijui namna gani, lakini mtandaoni wewe mwenyewe tu unachagua siti kwa wakati, unakata, basi inakuwa vizuri. Kama hapa leo nimekata mtandaoni na Shabiby, kwa hiyo nimechagua siti ninayoipenda mimi, kwa hiyo nikakata, nikaja, muda umefika saa 7 nimefika.
Mtazamaji, miongoni mwa mifumo inayotumiwa na LATRA katika kuboresha huduma za usafiri wa abiria na kuongeza ufanisi wa huduma hizo ni mfumo maarufu kabisa wa Safari Ticket ama mfumo wa tiketi mtandao. Na hapa CPA Dr. Habibu Suluo anaeleza kuhusiana na utendaji wa mfumo huu na tathmini iliyofanyika imebaini vitu gani kuhusu mfumo huu na nini haswa kifanyike.
Katika utoaji wa hizi tiketi mtandao kuna wale wanaitwa vendors ambao ndo wanawapa wamiliki sasa hii mifumo ya kutoa tiketi. Tumeona kwamba kuna watoa huduma kama 10 wako sokoni, lakini hatujawathibitisha. Hawa tunawapa salamu, mwisho wao ni Januari. Kama hujathibitishwa, kama wewe sio Basi Bora, kampuni ya Basi Bora, kama wewe sio kampuni ya Hashtag, kama wewe sio kampuni ya Iishe, kama wewe sio kampuni ya OTAP, kama wewe sio kampuni ya Web Corporation, jiandae kutoka sokoni au ucomply na matakwa ya sheria, tukupe ithibati, tukupe cheti uendelee kutoa tiketi kwenye haya mabasi. Vinginevyo tunaenda kuwaondoa, na nitatoa taarifa rasmi hivi karibuni kuwafuta, na hawatakii kuwa sokoni kwa sababu wanaleta matatizo kwenye soko, kuzidisha nauli kiujanja, kucheza na mifumo. Tunataka mifumo ambayo tumeithibitisha. Tumeona shida kubwa ya hizi tiketi za kielektroniki zinaletwa na hawa mawakala, wanaita maagent. Wanakata zile tiketi alafu wanazidishia watu nauli. Wengine wana makaratasi Alafu wanaenda kutoa za kielektroniki baadaye. Sasa ile shida inaletwa kwa sababu gani? Hawa wahudumu, hawa mawakala, sisi tuna kanuni imetengenezwa mwaka 2024 inaitwa LATRA Facilitation of Service Providers Regulation. Yaani hawa wanawawezesha hawa watoa huduma. Kwa hiyo kuna ile kanuni inataka wasajiliwe kwanza na LATRA kabla ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunakwenda kuwasajili. Huwezi kuwa wakala kwenye stendi kabla hujasajiliwa na LATRA. Uwe na kibali cha LATRA. Ili mtoa huduma yoyote atakayemtumia wakala ambaye hajasajiliwa na LATRA atakuwa ametenda kosa.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima.
Mtazamaji, huyo ni CPA Dr. Habibu Juma Suluo, mkurugenzi mkuu LATRA, akieleza masuala mbalimbali kuhusiana na tathmini hii na kazi hii nzuri kabisa iliyofanyika ya ukaguzi na tathmini ya huduma za usafiri kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Kwa upande wao, wasafirishaji wenyewe wakiwemo wanaotoa huduma za usafiri walikuwa na nini cha kueleza kuhusiana na huduma zinazotolewa, vile vile upande wa udhibiti na juhudi za serikali kwa ujumla. Tuwasikilize.
Leo nimepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi mkuu wa LATRA ambaye ametutembelea kama wasafirishaji na wadau ambao tunawasafirisha abiria kwa miaka mingi, na nimepita katika vipindi mbalimbali vya kusafirisha abiria, lakini hivi sasa tunasafirisha abiria masaa yote 24. Naweza kusema nimeona faida ya kusafirisha abiria masaa 24. Ajali zimepungua, lakini abiria wanasafiri kwa usalama na abiria anachagua muda wowote wa kusafiri. Vile vile niendelee kuwapongeza na wasafirishaji wenzangu. Huko nyuma tulikuwa na vikao vingi, wakati mwingine tunavutana na LATRA, tunasukumana, lakini hivi sasa vikao vile vya kusukumana vimepungua sana. Mimi naamini hii ni hali ya uelewa wa wasafirishaji ambapo sasa tunakwenda vizuri. Lakini tunalo jambo la tiketi mtandao, nalo pia ni jambo zuri. Huko nyuma tulikuwa tunakata tiketi kwa kutumia vitabu. Ninaamini wakati mwingine sisi kama wasafirishaji tulikuwa tunapoteza mapato, lakini pia na serikali ilikuwa inapoteza mapato. Lakini tunakoenda sasa, serikali itakuwa nayo inapata mapato. Kwa hiyo kikubwa ni tuboreshe namna nzuri ya kwenda kuiendea hiyo mitandao. Moja, ni lazima sisi kama wasafirishaji tupate nguvu ya kusimamia wale vijana wetu ambao hawakati tiketi kwenye mabasi, na ikiwezekana kukawa na adhabu zinazowafanya wale watu wakati tiketi. Jambo lingine ambalo naweza kulisemea, LATRA walituhamasisha kwamba wahudumu wetu waende kusoma kwa maana ya kupata mafunzo ili waweze kuwahudumia vizuri abiria. Na mimi ni mmoja wa wasafirishaji ambao nimepeleka wahudumu. Tulipeleka wahudumu zaidi ya 80 ili waweze kusoma na sasa wako kazini. Mimi naamini wateja wetu waendelee kuangalia hao wahudumu, lakini kama kuna changamoto mbalimbali wasisite kutupigia simu. Kwenye mabasi yetu ziko simu zetu ambazo ukipiga utatukuta.
Na ninafurahi kwamba msimu huu umekaa vizuri kidogo kwangu. Kwa mfano leo nimesafirisha basi 25 kwenda Arusha tu na basi 10 kwenda Dodoma na basi 4 kwenda Tanga kwa leo. Na kinachofurahisha pia, wengi wa abiria wangu wanapata tiketi kupitia mtandao, na hilo hasa ndio nalohimiza. Hatupendi kubeba hela mkononi kama zamani, hela zapita mtandaoni tu. Kwa hiyo na abiria wengi wameelimika na wamejua ile swala kwamba kukata mtandaoni kuleta manufaa mazuri, kunatunza usalama wao wa pesa, kunatunza na usalama wangu wa pesa, kunamuondolea tajiri wangu pia wasiwasi kwamba hela imeenda wapi, sababu anaiona huko.
Mtazamaji, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na kipindi hiki kinaangazia kazi inayofanyika ya ukaguzi na uthibitishaji wa huduma nzuri kabisa za usafiri wa abiria kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka 2025. Na mtazamaji, kama unavyofahamu, kidole kimoja hakivunji chawa. Kazi hii nzuri inayofanywa na LATRA inafanikishwa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali wakiwemo wenzetu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani.
Na hapa tupate kumsikia mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Ruvuma walikuwa na nini cha kusema.
Tunaendelea na operesheni zetu za mwisho wa mwaka. Mpaka sasa hali inaendelea kuwa shwari. Hata hivyo, tumeendelea kuwakamata madereva wote wanaofanya makosa ya usalama barabarani. Tumekuwa tukishirikiana na LATRA pamoja na kamati ya usalama barabarani kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa shwari. Niwaonye madereva wote wenye tabia za ulevi, tabia za mwendo kasi na makosa yote hatarishi, kwa maana wrong overtake, wawe makini barabarani kipindi hichi. Sisi tumejipanga. Hii barabara ina kilomita 210.19, kwa maana kutoka Buiko mpaka kule Kia. Maeneo yote tumejipanga vizuri, hutakatiza hapa. Nikushauri tu kama una mpango wa kunywa pombe, uache kabisa kunywa pombe, vinginevyo usije huku kaskazini.
Kwa ujumla hali ya mkoa kwa upande wa barabarani tuko vizuri, naweza nikasema hatuna matukio makubwa yoyote ambayo yamejitokeza kwa mwaka mzima huu. Tuwashukuru madereva kama ambavyo pia tumewashukuru tulivyokuwa nao hapa, lakini pia timu yetu ya makao makuu kutoka kikosi cha usalama barabarani imekuwa ikifika mara kwa mara. Tumejitahidi kwenda kutoa elimu haswa kule kwenye malori. Hapa tuna maeneo ya malori ambayo yanaanzia safari zake kule maeneo ya Kitai ambako kunakuwa na malori makubwa sana. Yote mnaokutana nayo haya yanatoka kwenye machimbo ya makaa eneo la Rwanda ambapo wana bezi kubwa kule, kuna mitambo mingi mingi. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia eneo lile. Lengo kubwa ilikuwa ni kujaribu kuwaelimisha vipindi mbalimbali vya mabadiliko hususan hivi vya mvua. Barabara zetu zina changamoto mbili. Wakati wa mvua huwa tunatengeneza utelezi, lakini hata wakati wa jua kali, wakati wa kiangazi kikali, lami yetu huwa inapanda juu na yenyewe pia inatengeneza hali ya utelezi. Kwa mtu ambaye ni mgeni sana, tunamshauri ajaribu kuangalia vibao ambavyo vipo barabarani na kuchukua tahadhari ya mwendo. Mara nyingi barabara yetu huku ina kona nyingi, ina miinuko na miteremko mikali. Kwa hiyo kwa mtu mgeni inaweza ikawa ni changamoto, lakini hata wenyeji barabara huwa haizoeleki sana. Kwa hiyo sisi majukumu yetu makubwa ni kujaribu kutoa elimu pale ambapo tunaona tunaweza kuwafikia wenzetu kwa haraka. Tuna vipindi vingi aidha vya redio na hata katika mastendi yao makubwa makubwa na zile stendi ndogo ndogo, tunajaribu kuwafanyia hivyo tukishirikiana vizuri na wenzetu wa LATRA ambao wako hapa mkoani, kama ambavyo tunajumuika nao kila siku pale ambapo tunaona kuna changamoto ambayo tukishirikiana, tukiweka nguvu pamoja, tunaweza tukasaidia kupunguza kero na matatizo yanaweza kujitokeza barabarani kwa wakati huo. Kwa ujumla sisi tunafikiri naweza kusema kwamba tunaenda vizuri, hatuna shida kubwa mwaka huu tumemaliza au tunakwenda kumaliza vizuri. Kwa siku chache hizo zilizobakia tunataka tujipange vizuri zaidi kuhakikisha tunaimarisha doria za masafa marefu na masafa mafupi ndani ya barabara zetu ili kuhakikisha kwamba zinaendelea kuwa bora na salama.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima.
Mtazamaji, namna hiyo ndio kipindi cha usafiri na maendeleo kinavyoyoyoma. Tulipata nafasi ya kuongea zaidi na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Dr. Habibu Juma Suluo. Tumemuuliza, safari moja huanzisha nyingine, na mwisho wa leo ndio mwanzo wa kesho. Wadau watarajie nini katika huduma hizi za usafiri kwa kipindi cha mwaka ujao, yani 2026?
Huu mwaka lazima tuende kuzidisha usimamizi, ushirikiano zaidi na wadau wetu, lakini sisi kwa upande wa usimamizi tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana na jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kuhakikisha usafiri huu wa umma, usafiri wa magari ya mizigo inaendelea kuwa salama katika nchi yetu. Lakini pia tunakwenda kuwaambia wale watu wafungaji wa VTD, yani vehicle tracking devices kwenye mabasi, ni wale tu ambao tumewathibitisha wataendelea kufanya hizo kazi katika mwaka unaokuja. Lingine tunakwenda kusisitiza mwakani, wale wahudumu kwenye mabasi. Sasa hivi tumewasajili wahudumu, tumewathibitisha madereva, ni wale madereva tu waliothibitishwa na wahudumu wale tu ambao tumewasajili ndio wataruhusiwa huko kwenye mabasi. Na kote tutahakikisha wale ambao wamethibitishwa wana vyeti vyao, lakini wahudumu waliosajiliwa wana beji vyao au vitambulisho vyao ambavyo vimepewa na LATRA. Vinginevyo tukikukuta mtoa huduma au mmiliki unatumia mhudumu ambaye hajasajiliwa na LATRA, dereva ambaye hajathibitishwa, kwa mwaka ujao hatutavumiliana. Kwa hiyo tunatoa hizi salamu mapema. Tunashukuru kwa mfano hapa tumemtembelea Yusuf Afeo, ana zaidi ya wahudumu 80 ameshawapeleka kwenye mafunzo, ili sasa adhabu ya mhudumu iwe ya mhudumu kwenye masuala ya tiketi, isiwe tena adhabu ya mmiliki. Kwa hiyo tunakwenda kukazia upande huo wa wahudumu.
Mtazamaji, kwa kipengele tulichofikia sasa ni wakati wetu pendwa kabisa wa swali la wiki, na ningependa kutangaza swali hili la wiki kutokea hapa mji wa Songea ndani ya mkoa wa Ruvuma. Na unaweza tu kusema kwamba kwani wao waweze wana nini na wewe ushindwe una nini? Kwani maswali yetu huwa ni mepesi, yanakutaka tu uweze kufuatilia kwa umakini kabisa programu zetu za elimu kwa umma. Na kabla ya kuanza na swali la wiki hii, nikutajie mshindi wa swali la wiki iliyopita. Huyu si mwingine bali ni Bwana Ramadhani Mauya. Hongera sana Bwana Ramadhani Mauya. Na ni vizuri tu mtazamaji uweze kufahamu, kila wiki mdau mmoja kati ya wadau wetu wapendwa kabisa hupata kitita cha pesa taslim shilingi za Tanzania 50,000 kutoka LATRA kwa kuweza tu kujibu swali ambalo linatokana na maudhui ya vipindi vyetu vya elimu kwa umma. Na swali la wiki linaenda hivi: tutajie huduma kuu nne zinazopatikana ndani ya mfumo tumizi wa LATRA app. Tutajie huduma kuu nne zinazopatikana katika mfumo tumizi wa LATRA app.
Nishati safi.
Nishati safi na ubunifu katika usafirishaji ndiyo mpango mzima.
Mtazamaji, na mpaka kufikia nukta hiyo, kipindi cha usafiri na maendeleo kutoka LATRA hakina la ziada. Nikumbushe tu kipindi chetu cha leo kimeangazia shughuli ya usimamizi wa huduma za usafiri wa abiria katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka 2025 na kuelekea mwaka mpya wa 2026, ambapo tumeongozwa na mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Dr. Habibu Juma Suluo ambaye ameongoza timu ya ukaguzi iliyoshirikiana na wakaguzi wetu wa mikoa yote Tanzania bara. Miongoni mwa mikoa aliyotembelea CPA Dr. Habibu Suluo ni mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, maeneo ya Msata, mkoa wa Kilimanjaro, vile vile mkoa wa Ruvuma katika mji wa Songea na maeneo mengine mbalimbali, ambapo katika ziara hiyo tumeweza kushuhudia wadau mbalimbali walivyoeleza jinsi ambavyo wameshiriki katika kutoa huduma adhimu kabisa ya usafiri kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Vile vile tumepata kufahamu changamoto mbalimbali na fursa zilizojitokeza katika kazi hii ya udhibiti wa huduma za usafiri kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika uandaaji wa vipindi hivi, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vilivyofuata, na vile vile tuendelee kufuatilia vipindi vyetu, kwani moja ya faida ya kufuatilia vipindi vya usafiri na maendeleo ni kupata pesa taslim kutoka LATRA, ambapo kila wiki kitita cha shilingi taslim 50,000 zinakusubiri mtazamaji. Na kwa nukta hiyo basi, mtazamaji, napenda kukuaga kwa heri.
Pamoja kwa usafiri bora LATRA. Pamoja kwa usafiri bora LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kama unaamini kama mimi kwamba nishati safi katika usafirishaji ndiyo mpango mzima, tunapiga kofi moja moja la kuunga mkono. Pa, pa. LATRA wametufundisha namna ya usafiri salama na rafiki wa mazingira. Tumejifunza katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini mheshimiwa, kupitia app ya LATRA tumejifunza kwamba ile hofu ya kujua ndugu yako yuko wapi, amefika wapi sasa hivi, gari hilo liko wapi, kumbe tumekwenda kwenye usafiri endelevu. Sasa hivi kila kitu unapata kwenye kiganja. Tumejifunza kupitia maonyesho haya. Huna haja ya kumpigia kondakta kumuuliza abiria wangu yuko wapi. Kila kitu kipo kwenye kiganja, unaangalia basi lipo, nafasi zipo, linaondoka saa ngapi, liko wapi, limefika saa ngapi. Hii ni kazi kubwa. Nikasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, siwezi kukaa nalo hili, lazima nikufikishie na lazima tuwapongeze LATRA. Piga makofi kwa kazi kubwa kwa LATRA.